Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Naitwa Delfina Simon, ni afisa muuguzi msaidizi, ni mchaji wa wodi hii ya postnatal ward. Ni wodi ambayo tunapokea wamama mara tu baada ya kujifungua. Leo wamezaliwa watoto 10, wamezaliwa 9 kwa njia ya kawaida na mtoto mmoja kwa njia ya upasuaji. Huyu aliyezaliwa kwa upasuaji ni mtoto wa kiume, na jumla watoto wote wako 10, wa kike ni 4 na 6 ni wanaume. Hali za mama wote wako vizuri, wanaendelea vizuri. Mama anaendelea vizuri na watoto wao wote wanaendelea vizuri.
Nimejifungua vizuri na najisikia vizuri. Ndiyo. Mtoto wa kiume. Naendelea vizuri. Naendelea vizuri, wamehudumiwa vizuri, tuko vizuri.
Desta Morsi, mkazi wa Kijitonyama. Nimefurahi sana kujifungua siku ya Krismasi. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimejifungua salama. Nawasalimia Watanzania wenzangu wote kwa ujumla, nawatakia Krismasi njema.
Josephina Msafiri, Kimara. Najisikia furaha. Hatujambo. Nawatakia Watanzania wenzangu heri ya Krismasi.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.